Ukitaka ufanikiwe, njoo nyumbani kwangu, si vinginevyo. Hii ina maana gani? Huku si sehemu salama. Si sehemu salama. Yanifaa nirudi.
Mzee Nguvu, pole sana. Nilikwambia hukutaka kunisikia. Langu ni moja tu, kwa haya yanayoendelea, usipokuwa makini mwisho wako ni mbaya.
Wewe, nilikuonya kwa mara ya kwanza, nikakuonya kwa mara ya pili, leo nakuonya kwa mara ya tatu. Sitaki mazoea. Hivi unajiita mtabiri, unajiita mtabiri, unashindwaje kujitabiria maisha yako utakufa lini eh? Mimi sio levo yako. Mimi sishindani na watoto kama nyinyi. Sio kama unanielewa vizuri. Kwanza sio fii, siogopi. Ni vema muda wako ukatafuta karata, ukatafuta pa kucheza, ukacheza, sio ukacheza na mimi. Kuwa makini na hayo.
Mzee Nguvu, mimi sio adui yako. Kama unaona mimi ni adui yako, ipo siku hutoniona tena kwenye macho yako.
Sio adui yangu. Kumbe wewe ni nani? Sikia wewe, acha kupoteza muda na mimi. Fanya unachoona kinastahili kufanya, ila usifanye kinachostahili kwangu kufanyiwa. Ni vyema ungeenda. Pumbavu nini huyu? Hivi eti mtabiri, mtabiri utakuwa wewe? Mzungu anatengeneza ndege, sisi tulitengeneza ungo. Mzungu katengeneza ATM, si tumetengeneza misukule. Mzungu katengeneza benki, si tumetengeneza vibubu. Huyu mjinga nini huyu? Yaani unashindana na mimi? Hata kibao cha mbuzi ukufikiria kutengeneza. Chizi. Kiwembe, hapa sasa tumefika. Huko kote tulipokuwa tunabuluzana buluzana, hapa ndo kikomo. Wanasema Kigoma mwisho wa reli ndo hapa. Kwa hiyo nimekuja kukuacha hapa. Wacha mimi niende nikakufanyia utaratibu wa hayo macho ili uweze kupona.
Lakini Nguvu, umekuja kuniacha hapa, hakuna atanipokea. Kwa sababu gani? Huyo Kinyota ameshanipata talaka mimi, na mimi mwenyewe ndo nimechana kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Wewe Kiwembe, mbona unakuwa uelewi? Mbona unakuwa yani, mimi ninachotaka kukuambia ukitaki kunisikiliza, hapa ndio mtoto wako alipo. Huyu sikujua ni mtoto wako wewe wa kumzaa. Kuna muda ukitaka kupambana na adui unatakiwa wewe ujishushe kidogo. Ukijishusha mambo yatakuwa sawa. Wanaweza kukuonea huruma ukakaa paka ndipo hakikisha mimi nimekurekebisha huo utaratibu wa tatizo lako la macho. Sasa wewe unapong'ang'ania tuzurule yote, tunazurulaje yote? Mimi nakwenda mbali, nakwenda kwa mjomba wangu.
Basi ungefanya hivyo, ungeniacha tu hata pale pale nyumbani kwako, mimi ningekaa.
Pale nyumbani atakupikia nani? We, pale nyumbani atakupikia nani? Hebu acha kuwa mbishi bwana. Begi ili hapa, shika begi. Begi hilo hapa. Wanatoka sasa hivi. Wakitoka jishushe.
Hivi unavyofikiria watatoka saa ngapi? Na ili jua unaliona linavyonichoma, lakini wakichelewa kutoka.
Hapa uko getini. Uko getini, nadhani geti unalisikia hili ninavyoligonga. Sio kama unanielewa. Ukijichanganya kutoka mbali na hapa, shauri yako. Mabarabarani kuna mabodaboda, kuna maguta, kuna bajaji, kuna hawa madereva ambao wakiendesha pikipiki wanakaa upande wanajiita sio vishanta, sio wanajiita nani, au sio vishanta, sio takataka gani. Ukijichanganya watakuvunja miguu, utakuwa na hasara ya vitu viwili: macho huoni, miguu ameivunja. Macho naweza nikayatibia na yahangaikia huko ninapokwenda kwa mjomba wangu. Hayo miguu utatembelea magongo, kiwembe utatembelea magongo. Unisikilize mimi, usitoke hapa, shauri yako. Sasa hivi wanatoka wenyewe, wanaweza wakatoka hapo wakaenda dukani, wakatoka wakaenda sokoni, wanakukuta hapa hapa.
Na hili jua unaliona linavyonichoma, lakini wakichelewa kutoka.
Ndio hivyo, jua likuwakie, jua likikuwakia ndio unajifunza. Uchawi ni kutuliza akili na kuvumilia. Naondoka mimi. Sasa wewe mwana kulitafuta ndio mwana kulipata, ondoka yako kukute barabarani mabodaboda.
Nguvu mkuu, mkuu ndo ameondoka. Usiondoke bwana, usiniache hapa, hawezi kunipokea hapa mkuu. Mama mkwe.
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake.
Wewe tena Kiwembe.
Nani? Mama mkwe? Mama mkwe, afadhali umekuja mama mkwe wangu. Mama mkwe, yani nimekaa hapa nilikuwa najiuliza utatoka saa ngapi ndani uje unichukue. Mama mkwe, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya. Naomba umwambie na sikujua anisamehe mama yake, anirudishie na macho yangu mimi, na uniingize ndani ili tukae tuongee, Kiberiti, Kinyota, ili tuweze kuongea na mme wangu anisamee mimi.
Nisikilize we binti, nimeshachoka na drama zako. We kila siku ni mtu wa drama. Mimi siwezi nikakukutanisha na mtu yoyote humu ndani.
Mama yangu, nimetambua makosa yangu, naomba unisamee mama yangu. Nampenda sana mme wangu, nataka nirudi kwangu. Makosa yote niliyoyafanya sasa hivi nimeacha. Sasa hivi nimekuwa mstaarabu kabisa. Naomba unisamee mama mkwe wangu, naomba unisamee tena sana. Nimegundua makosa yangu mimi. Sasa hivi nimejitakasa kabisa, nimekuwa mama bora, nitomtunza mtoto wangu, nitomtunza mme wangu. Sasa hivi mimi sio mchafu kama kipindi kile. Sasa hivi mimi ni msafi wa nafsi. Mama yangu, naomba unisamee mama mkwe wangu.
Huyo Kinyota unayemzungumzia hivi karibuni anaoa. Kwa hiyo kaa mbali na familia yangu, unanielewa?
Mama, Kinyota anaoa?
Ndio.
Mama, naomba umwambie mme wangu asioe. Mimi nampenda sana mme wangu. Mama, niombe msamaha.
Unajua wewe binti, nimeshachoka na hivyo vituko vyako vya kila siku. Sasa basi, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu na kuomba uondoke.
Mama mkwe, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mama mkwe wangu.
Nisikilize wewe Kiwembe, naingia ndani, nikitoka nje nisikukute hapa, na kuomba uondoke. Upofu wako huko huko.
Mama mkwe, mama mkwe, njoo nichukue. Njoo nichukue.
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Yaani nimewaangaza ndani, wewe Kiberiti siwaoni kabisa. Mlikuwa wapi?
Mwanangu, nilipata simu ya ghafla. Kwa hapa nimetoka stendi kumsindikiza Kibiriti, anasafiri anaenda kwa bibi yako. Maana alinipigia simu ghafla anaumwa.
Bibi anaumwa?
Ndiyo. Kwa hiyo ameomba Kibiriti aende akakae naye.
Aise. Basi sawa, haina shida. Kama shaondoka haina shida.
Sawa mwanangu, alafu kesho kuna mgeni anakuja.
Mgeni?
Na huyo mgeni ni kwa ajili yako wewe hapo, ni mgeni wako.
Sasa Sasa mama, huyo mgeni ambaye mimi sina mawasiliano naye, mgeni anahusiana na nini mama?
Mwanangu, ondoa wasiwasi. Ni mradi nishakupa taarifa. Kwa hiyo kesho mwanangu usitoke kwenda sehemu yoyote. Huyo mgeni ni kwa ajili yako wewe na ndio maana nimekuandaa mapema.
Basi sawa, mimi sitatoka, tutasubiria nimuone huyo mgeni. Kwa sababu umesema ni mgeni ananihusu mimi, haina shida. Sasa mimi natoka kidogo hapo nje ya geti, nikanyosha miguu hapo, afu narudi.
Kama sehemu yenyewe sio ya muhimu mwanangu, hebu twende ndani tukazungumza kwanza.
Sawa, haina shida.
Basi sawa.
Nguvu kaja kanitelekeza hapa, na mama mkwe amekuja ameshindwa hata kunisaidia, ameniacha hapa hapa. Sasa nakaa hapa mpaka jioni, wataniwekea tu wenyewe huruma. Sikujua mwanangu, kwa nini anifanyie hivi mama yake, aniwekee hata huruma hata kidogo. E Mungu we, nijalie nipate msaada. Mpaka lini maisha haya mimi nitapitia? Najuta mimi kwa yote niliyoyafanya, sasa hivi nayajutia. Siku zingekuwa zinarudishwa nyuma, ningerudisha nyuma siku zangu mimi, nikatenda mema kwa mwanangu sikujua, na kwa mume wangu Kinyota, mpaka kwa mama mkwe.
Bobo, mimi nimekuelewa vizuri sana kwa ulichonieleza, ila huo mpango wako unaotaka kuufanya sio kabisa. Kumchukua huyo dada na kwenda kumtelekeza mtaani, unafanya kosa. Bobo, ndugu yako aliamua kuondoka nyumbani kwake mwenyewe akishawishiwa na mwanaume. Hivyo nakushauri hicho unataka kukifanya acha mara moja, maana sio sawa na itakuja kukuletea shida kwenye maisha yako.
Mtabiri, mtabiri, mimi kilichonileta hapa ni kukuuliza swala langu, utanisaidia ama hautanisaidia? Kitu ambacho unaanza kukiingiza wewe, si mara dada yangu alichukuliwa na mwanaume akaondoka. Hilo mimi sitaki kulielewa, kwa sababu mimi ninavyojua dadangu alikuwa na mwanaume mmoja tu ambaye ni mwanamwamu wangu, ni shemeji yangu. Sijai kumuona dadangu akiwa na tabia za kurukaruka na mabichi boy. Kingine mtabiri, umeanza lini mimi tabia ya kuwa unanitega mgongo nikifika nyumbani kwako? Kipindi tu nikija kueleza matatizo yangu unanitega mgongo. Ina maana unamaanisha umenishiba, hutaki kunitazama usoni unisaidie matatizo yangu. Wakati wewe ukiwa na majambo yako ya kunituma ground, mimi nasanda hata kama nikiwa na michongo yangu. Nafanikisha majambo yako kwa wakati, wewe sio wa kuniambia hivyo mimi.
Bobo, huyo kiwembe unayetaka kwenda kumtupa mtaani, siku akipona akapata uwezo wa kuona, itakuwa shida kwenye maisha yako, atakutesa sana. Ni vyema ungenielewa Bobo na kunisikiliza nini nakwambia, maana hii ni kwa ajili yako wala sio kwa ajili yangu.
Mtabiri, unajua mimi leo hapa sijafuata ushauri wako. Leo sio siku ya kunishauri. Leo sio siku ya kunikalisha kitako mimi unijenge ushauri kwenye kichwa changu. Nilitamani ufanye vitendo kwenye shida yangu kuliko kunishauri. Na ukisema kwamba akipona mimi nitapata shida kwenye maisha yangu. Nitagwa goddamn shit. Mimi nilipata shida siku ambayo mamangu alijifungua tu. Hapo ulimwengu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisumbua. Na kama umeshindwa kuniongezea nguvu kwenye jambo langu, nitafanya mwenyewe. Zingatia, tutaonana wakati mwingine ukiwa na jambo la kwako, kwa sababu nimeona mimi nikiwa na changamoto zangu binafsi huwezi kunisaidia. Dhahiri shahiri kabisa umenionyeshea siwezi kufika nyumbani kwako mimi ukanitega mgongo kama hivi. Ina maana umenidharau, umedharau matatizo yangu. Nashukuru kukufahamu mtabiri, asante. Nisikilize Beach Boy, unajua wanadamu siku hizi hawana wema kabisa. Mimi mtu huwa anajitoa kwenye majambo yake, leo nakuja kumwambia kijinsi gani tu kidogo kidogo tu anisaidie mimi kwenda kumchomoa yule mtu pale, ananitupa bichi. Ina maana anamaanisha shida zake ni shida zangu, shida zangu ni shida zangu peke yangu. Nakwambiaje, tondoke pale, mimi yule shipapi na hakikisha namtoa kwenye uwanja wa dadangu.
Wewe nisikilize. Mimi hapa sina neno lolote. Hebu tuondoke bana. Twende bwana, unaongea sana nini? Twende bwana. Nipotezea muda.
Papi nana nichukulia baridi kama mtabiri. Lazima ondoke.
Kiboksi, mdogo wako nataka kumpa huduma ya kwanza, kwa hiyo utasubiri hapa.
Tatizo sio kusubiri hapa. Je, kuhusu usalama wake?
Kuhusu kuwa sawa, atakuwa sawa sawa, na ule ni mshtuko tu wa ghafla ameupata. Sasa je, mdogo wako hajai kuwa na presha kidogo? Hajai kuwa na pumu?
Hapana, ile hali haikuwahi kumtokea kabla.
Basi sawa, niamini mimi, ule ni mshtuko tu wa ghafla, na naenda kumpa dawa, anakuwa sawa tu.
Sasa ina sababu gani ya mimi kubaki kuendelea hapa kukaa nje?
Usio na shida, nisikilize mimi, mimi ndio daktari, sawa? Nisubiri hapa dakika chache tunakuja.
Siwezi kuendelea kubaki hapa nje. Mimi namuaminije yeye? Eti amhudumie mdogo wangu peke yake na ikiwa hapa sio hospitali. Jamani, hapa ndipo ninapoamini kwamba damu mzito kuliko maji. Najisikia vibaya sana. Mdogo wangu sijui amekumbwa na nini. Baby, mbona mchoma sindano?
Njoo kaa pale. Hii ni first aid, yaani huduma ya kwanza, na ni kwa ajili ya kumzindua huyu mdogo wako. Hivyo basi, chukua ya maji unywe kwa ajili ya kutoa presha uliokuwa nayo. Niamini mimi. Sasa ngoja nikachukue vifaa vyangu ili nimalizie kazi yangu.
Kiwembe, vipi tena hapa getini kwetu?
Sikujua mwanangu, sikujua. Naomba unisamee mwanangu, sikujua mwanangu.
Naomba unisamehe, mimi mama yako nimekosea mimi. Nirudishie macho yangu, sikujua.
Kiwembe, laiti ungejua kama mimi mtoto wako ungenipenda kwa dhati, lakini ulivyojua kama mimi mtoto wako ulikuwa unataka unichukue ukanitoe kafara. Sasa nawezaje kukuita wewe mama?
Sikujua. Naomba unisamehe, nimekwambia mwanangu, nirudishie macho yangu mwanangu. Nirudishie, mimi mama yako.
Kiwembe, nisikilize, nachotaka kukusaidia mimi, nataka nikurudishe kule ulipokuwa. Hapa nyumbani kwetu hatukutaki.
Sikujua. Kwa nini usinirudishie macho mwanangu? Nirudishie macho yangu tu. Nirudishie macho yangu, kule nitaenda mimi mwenyewe. Nirudishie macho yangu.
Mbona sikumbuki chochote jamani? Ni mara mwisho ilikuwaje? Alo. Tausi. Naomba fanya mpango wa usafiri. Ukisha kupata tutakwambia wapi tupo. Haraka. Fanya hivyo usiulize kuna nini. Sawa.
Kiboksi, kwani kitunguu kapatwa na nini jamani? Eh? Mbona mnanichanganya?
Yaani mimi sijui hata nianzie wapi. Maana hapa nilipo sielewi kabisa. Mimi nilikuwa kule bondeni kwa shemeji yako. Wakati ninatoka ananisindikiza, ghafla tunamuona Kitunguu. Eti alivyotuona, alipatwa na mshtuko na akadondoka chini. Yaani hapo nikawa sielewi. Tukamuingiza ndani. Baada ya hapo mimi nikapewa maji. Nikapatwa na usingizi mzito sana. Baada ya kuzinduka, simuoni yule mpenzi wangu. Na nikiangalia pembeni, nakuta mabomba ya sindano.
Lakini mbona mnanichanganya sana nyie ndugu zangu? Eh? Nimewakuta pale ndani, mara naona mabomba ya sindano. Kwani kulikuwa na nini mle ndani jamani? Dadangu, sasa hapa tunafanyaje? Eh? Na mama akijua itakuwaje?
Mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea mimi kunilaumu. Mimi ninachoshauri, tumpigie tu simu mama tumwambie kwenye hili. Alafu tena bora tu tumpeleke hospitali, maana mimi mwenyewe nachanganyikiwa hapa.
Sema hapo nao umeongea neno. Basi tuwahi ili tumpeleke hospitali.
Sawa.
Wewe
Ah, kumbe nipo kwa mzee Nguvu. Sikujua jamani. Mimi nikajua masiala tu, kumbe kweli.
nisikilize tena, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sababu za kukuacha kule nina maana kubwa. Mimi hapa nyumbani nataka niondoke niende kwa mjomba wangu. Sasa wewe unakuja kung'ang'ania hapa, kwa nini umekuwa king'ang'a wewe?
Ah, mzee Nguvu, mimi hapa nimeletwa na sikujua, kanipoteza kula kimiujiza, najikuta niko hapa. Sasa unapoongea hivyo unakuwa unanikosea kabisa.
Nilikwambia kabisa, ukimuona Sikujua, ukimuona bibi yake Sikujua, unatakiwa ujishushe, uwaelekeze. Basi ungejaribu kukaa kuzungumza nao, wangekuelewa, ungejaribu kupata msaada pale. Hapo utapata msaada gani wakati mimi nataka niondoke? Ukifanya masiara nitakuacha peke yako, mlikufungia ukae kama msukule. Labda nikuulize, we kwenu wapi? Kabla kukutana na mimi, kwenu we wapi? Una kwenu we?
We mzee Nguvu, taratibu. Unataka upajue kwetu ili unipeleke mimi nikakae kwetu? Sikiliza, kwetu sikuwa kipofu. Upofu nimeupatia hapa kwako.
Upatie hapa? Upofu huo umeupatia hapa nyumbani kwangu mimi? Usitake kunijazia nzi hapa. Upofu huo uliokuwa nao umeupata kule kwenye majumba ya watu, kwenye mageti. Uliutaka mwenye uchawi, nimekutengenezea mazingira, umekuwa mtu, umetoka hapo umeenda kukatakata miuno kule. Mwisho wa siku amekutengeneza hayo macho. Sasa unataka kuniletea mimi balaa kusema eti wewe umeupata hapa, umeupata hapa wewe. Wewe
Kimya, naomba uchukue begi unipelekee ndani ulikolitoa kaliweke hapo hapo. Sitaki maneno yako. Imeisha hii.
kama walikuleta basi watakurudisha ulipotoka. Siwezi kuchukua begi kuliingiza ndani, utajua wewe. Maana nakuona kama sasa wewe unaanza mimi kunipanda kichwani. Unielewe vizuri. Mimi nilikusaidia na nimekusaidia. Nimekuchukua hapa, nimekupeleka kule. Lengo uende kule ukatulie. Sio unakaa unang'ang'ania hapa. Mimi hapa sipo, naondoka. Kama umerudi hapa nyumbani basi utajua wewe unaishi vipi. Nimemaliza.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla alidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mngangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa,